Ametuleta kutufundisha siku ya leo, atatupeleka kwa ualimu ili tukapate kujifunza. Namshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi vilivyotangulia. Mungu anatamani tutembee katika hali ya unyenyekevu wa hali ya juu sana, ili tukapate kumdhihirisha na ili sisi atutumie tuwe vyombo vitakatifu visafi. Lazima tuwe wanyenyekevu kama tulivyofundishwa kipindi cha kwanza. Na kipindi cha pili tunaona anavyotaka kuzibua zile chemchemi zetu zilizoziba. Yote hiyo ni katika kufanya urejesho ndani ya mwanadamu. Urejesho ina maana kuna vitu viliondoka. Sawa sawa na kitabu cha Yoeli, anasema Yoeli 2 mstari wa 25, anasema nitawarudishia vitu vyenu vilivyoliwa na palale na madumadu. Ni wakati wa Bwana kurudisha. Bwana anaenda kurudisha yote yaliyokuwa yameliwa na palale na madumadu. Bwana anaenda kurejesha. Shangilie Bwana kwa sababu amekusudia kurejesha. Haleluya, haleluya. Tunamtukuza Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu hata kwa ajili ya waimbaji wetu. Kama tulivyoambiwa katika kipindi cha kwanza kwa habari ya unyenyekevu. Katika watoto hawa Mungu ana vyombo vya thamani. Lakini pale mtakaponyenyekea, pale Mungu anapokunyanyua wewe, Mungu ana kanuni hii. Anapokunyanyua kupeleka hatua nyingine, anataka wewe ushuke kwenda chini. Mungu akitaka kukuinua anakushusha kwanza chini. Akianza kukushusha kwanza chini, usikatae kushuka. Ndio maana anakuja na neno anatushusha. Tunaposhuka yeye ndio anaanza kuinua. Mungu akuinue pale ulipo. Mungu anataka ushuke, unyenyekee. Kunyenyekea ni pamoja na kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana, kushuka katika neno la Mungu. Neno la Mungu likuponde. Linaposema wewe una kiburi uanguke, likuponde pale, uwe tikitiki. Linaposema wewe ni muongo, likuponde, uongo utoke. Linaposema wewe mzinzi, likubali neno la Mungu likukarabati. Huo ndio ukombozi. Jana tulijifunza kwa habari ya nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi, nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wengi wanakimbia huku na huku wakitaka kukombolewa, wanasema kukombolewa. Hapana, Yesu Kristo alishatufanyia ukombozi. Yesu Kristo alipoenda pale msalabani, kama tulivyoona jana Marko 10:45, anasema alitoa nafsi yake kwa ajili ya wengi. Alitoa nafsi yake. Alipoitoa nafsi yake aliuawa, alikufa nafsi. Yaani kinachotakiwa kufa kwa huyu mwanadamu wa sasa anayempokea Yesu Kristo ni nafsi yake. Tutafika huko mbele nikuonyeshe nafsi inavyokufa. Nafsi ikifa wewe uishi, anaishi Kristo. Yaani wewe anaishi Kristo ndani yako. Nafsi inakufa kwa mambo ya dunia. Nikisema kwa mambo ya dunia ni pamoja na yale madogo madogo tuliyokuwa tunafundishwa asubuhi. Yaani unashindwa kushuka kwa kitu fulani, kuna kitu kinainuka ndani. Hiyo nafsi haijafa. Nafsi ikifa huwa haijioni kwamba ni mimi, inawaona wengine, inawatanguliza wengine. Nafsi ikifa huwa haijihesabii haki. Nafsi ikifa huwa haina, yani akili za kibinadamu hazitendi kazi. Na hapo Mungu ndo anaanza kuinuka na wewe. Mungu aanze kuinuka wewe ukiwa mzima mzima. Mungu anaanza kuinuka ndani yako, watu wanamuona Mungu pale wewe umeisha kufa. Wewe umekufa. Anasema tumekufa pamoja na Kristo, tumesulubiwa pamoja naye, tumekufa pamoja naye. Alipofufuka tumefufuka na uhai. Uhai tulionao ni uhai wa Mungu ndani ya Kristo Yesu. Sasa ule uhai wa Mungu unaongozwa kwa itikadi ya Mungu ambayo ni hii katiba ya ufalme. Hii ni katiba ya ufalme ambayo inatupa mwongozo. Tunapoishi katika mwongozo huo, kwa hiyo tunaonekana tumekufa. Watu watakusema, watu watakutukana, wewe umekufa, hutawajibu kitu. Maiti huwa haiongei. Tunapoambiwa kufa kwa ajili ya Kristo ni kwamba tumekufa. Yale mabaya yanayokuja kwetu, yani yanakupiga tu, unakufa alafu unaacha sasa wewe ufe. Maiti ikipigwa haina uhai wa kuongea. Tulishakufa pamoja na Kristo. Kristo anaishi ndani yetu. Kristo alikuwa akipigwa mijeledi hakurudisha. Kristo alikuwa akisemwa hakurudisha.
Kristo alitukanwa, hakurudishwa. Kwa sababu gani? Uhai wake ulikuwa umekufa, nafsi yake alikuwa anaiangamiza kwa ajili yangu mimi na wewe. Vivyo hivyo tunaposema nguvu ya ukombozi, hii nguvu ya ukombozi ni kwa habari ya kufa nafsi yako. Hii nguvu ya ukombozi Yesu Kristo alitoa kupitia fidia ya nafsi yako. Kwa nini alitoa nafsi? Nafsi ndio imebeba maisha yako ya kuishi hapa duniani. Nafsi yako ikiwa hai, kiburi kitakuwepo. Nafsi yako ikiwa hai, majivuno yatakuwepo. Nafsi yako ikiwa hai, utaona fulani anisalimii na wewe utasema simsalimii. Atakufanyia mtu kibaya na wewe utamlipiza, kwa sababu nafsi yako ikiwa hai. Lakini nafsi yako ikifa, hayo unaona ni ubatili, maana wewe unaishi mbinguni pamoja na Kristo, kwa sababu Kristo alishaweza hayo, na wewe unakaa juu katika kiti chake cha enzi. Kwa hiyo hivi kwamba huna cha kukutaabisha duniani. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Petro akasema, nimepigwa chapa ya Kristo, ni mtu asinitaabishe. Unapokuwa umeisha kufa kwa ajili ya Kristo, hakuna mtu anayekutaabisha, hakuna jambo la dunia litakuja likutaabishe. Jioni ya leo tena tunaendelea na ujumbe wetu wa nguvu ya ukombozi. Tuliona hivi kwamba tulipokuwa tukisema habari ya ukombozi, tunasema hivi kwamba kama wenzangu waliotangulia wamesema kuna urejesho, ina maana kuna kitu kilikuwa chako na hicho kitu kikatekwa. Na tuliona jinsi Adamu alivyokuwa ameumbwa na Mungu na hata akapoteza ile nafasi. Ile nafasi ilikuwa imewekwa kifalme. Ile nafasi alikuwa katika ufalme wa Mungu. Alipoipoteza ile nafasi, ufalme ulienda, na vyote vilivyokuwa package iliyokuwa imekuja na ufalme ikaenda. Yaani shetani akachukua na ile thamani ya Mungu akaichukua. Yaani wazo la Mungu akalichukua, akalipeleka kuzimu, akalifungia kuzimu. Wazo la Mungu ni nani? Wewe ndio wazo la Mungu. Ina maana, ndio maana anasema katika kitabu cha Waefeso, anasema sisi tulikuwa wafu kwa habari ya dhambi na makosa tuliyoyaendea zamani. Kwa hiyo tulikuwa wafu, tulikuwa tumekufa. Kristo akaja. Alipokuja Yesu Kristo akafa. Kwa nini alikufa? Alikuwa anaifuata ile thamani ya Mungu, lile wazo la Mungu, ile amana Mungu aliyoweka ndani ya mwanadamu. Ndani yangu ipo thamani ya Mungu, ndani yako ipo thamani ya Mungu. Ndio maana hata mtu ambaye hajaokoka ipo thamani ya Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo akafa pale msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yake na kwa ajili yako, ili alipe fidia. Mauti yake ililipa fidia. Alipoangamizwa na mauti yake akalipa fidia, na alipoangamiza nafsi yake, kila nafsi inayomkiri Yesu Kristo inatakiwa iishi ndani ya Kristo, inatakiwa iishi katika mfumo wa katiba ya ufalme ambao ni neno la Mungu, ili hao watu wawe kwenye ufalme wake. Tuliona mambo mengi hapo na tukaona ile Ufunuo 5 isema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wewe wastahili. Ni nani huyo? Yesu Kristo. Alikuwa hajapatikana mtu ambaye anaweza kwenda kuzifungua ile mihuri. Kile kitabu kilifungwa, akakosekana wa kukifungua kile kitabu. Kile kitabu cha ufalme kilikuwa kimefungwa na siri zake. Lakini Yesu Kristo aliposhuka kutoka katika utatu, akaja kuzaliwa mtu kwa Bikira Mariamu, akatembea katika kanuni kwa sababu ya lile kusudi. Alipoenda kufa pale msalabani, ndio neno la Mungu hilo lilitabiriwa. Neno la Mungu anaonyesha Ufunuo Yohana anaona mwanakondoo amechinjwa. Mwanakondoo huyo ni nani? Yesu Kristo ni mwanakondoo. Huyu mwanaume alikuwa mzaliwa wa kwanza katika kila eneo. Kienda katika miti.
Alipoingia kule, alipo tayari lile tendo la mabadiliko katika ulimwengu wa roho, shetani alipoingia kule, Yesu Kristo ni nuru, kuzimu ni giza. Alipoingia shetani aliona nuru, aliona nuru ya ajabu inaingia kule, akasema tumevamiwa. Alipofika mwanaume akamwambia, nipe ufunguo wa mamlaka ambao ulikuwa umelinyang'anya kanisa langu. Ndipo shetani sijui alimpa kwa staili gani, akamrushia ule ufunguo. Yesu Kristo akaondoka, akarudi kwa wanafunzi wake, na ndio maana akawaambia, nimepewa ufunguo wa mamlaka duniani na mbinguni, na akawaambia huo ufunguo nalikabidhi kanisa. Na ndio maana anasema kanisa la Mungu limejengwa juu ya msingi ulio imara zaidi, ambao anasema malango ya kuzimu hayataweza kulishinda kanisa. Na akasema katika kitabu cha Yeremia 1, akasema tumewekwa juu ya mataifa na juu ya falme, juu ya falme na mamlaka zote, ili kubomoa, kuvunja na kuharibu. Hakuna ambacho kitasemeshwa kisivunjike. Hakuna ufalme utakaoshikilia watu kuachilia, lazima waachiliwe, kwa sababu ni majira ya Bwana. Tumewekwa kwa nyakati kama hizi. Mungu alizijua hizi nyakati zitafika, ya kwamba watapita watu wataenda kubomoa bomoa ile misingi iliyoharibika ndani ya kanisa, misingi iliyoharibika na yale magereza yaliyoshikilia watu na yale makaburi ambayo yamewafunika watu wa Mungu. Ndio maana Yesu Kristo alikuja kulipa fidia kwa ajili ya hivyo. Leo hii makanisani tunadanganywa jambo moja, unaambiwa hujafunguliwa kutoka katika roho za mizimu. Nikwambie, hakuna mzimu wala jambo gani. Pale Yesu Kristo alipoenda alilipa madai yote, hakubakiza mzimu, hakubakiza shetani, hakubakiza kuzimu, vyote vililipwa. Kudai na kutangazia udaiwi, kudanganya. Wanasema hujakombolewa, wewe ulikombolewa. Neno la Mungu linasema Yesu Kristo alitoa damu yake katika ukombozi. Anasema katika kitabu kile cha Waefeso 1:7, anasema tunao ukombozi katika Kristo. Ndani ya Kristo ndio upo ukombozi wetu. Tunapoingia katika agano la Kristo, tunapoingia katika wokovu wa Kristo, tunashiriki baraka zote. Tunapoingia kule, shetani hayupo huko. Huo ni ufalme mwingine. Haleluya, haleluya. Tendo hili la Yesu kutoa uhai wake, alitoa fidia, alitoa fidia, alitoa fidia mahali pa kosa la Adamu. Hii tunapokuwa tumeokolewa, hatuokolewi kwa sababu tumefanya uzinzi. Naomba unielewe hapo. Hatuokoki kwa sababu nimeiba. Nilikwambia jana, hayo ni matunda ya uasi. Tunaokolewa kwa sababu wazazi wetu wale wa kwanza ambao waliletwa kwa kusudi duniani walimwasi Mungu, walipewa maagizo, mnatakiwa muishi hivi. Mwanadamu aliumbwa na Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye hajaumbwa na Mungu. Hata yule mchawi unaomuona unamchukia aliumbwa na Mungu, ila ni udanganyifu wa shetani amewaweka mateka. Hao ni mateka wa shetani, lakini ni watu wa Mungu, wana hazina ya Mungu ndani yao. Hata yule unaomuona kahaba ameumbwa na Mungu. Ile hazina ya Mungu, ile malighafi aliyoiweka ndani ya mwanadamu, aliiweka ndani ya mwanadamu kwa sababu ni wa kwake. Roho zote ni mali ya Mungu. Sasa shetani baada ya kuwakamata wale wazazi wetu kimfumo, ile dhambi kimfumo ikagusa maisha yetu. Kwa hiyo kila anayezaliwa katika tumbo la mwanadamu, nikisema mwanadamu, kwa nini tunaitwa mwanadamu? Mwana wa Adamu. Kila aliyezaliwa na Adamu aliyetoka kwenye huo mkondo, hakuna mwanadamu aliyetoka kwenye huo mkondo anakuwa tayari ule mfumo unamkamata. Kwa hiyo Yesu alipokuja, alikuja kimfumo na yeye alitoka kwenye ufalme wa Mungu akiwa Lipa kwenye ukoo wako. Nielewe hapa, hakuja kulipa kwenye mizimu ya kwenu, alikuja kulipa fidia kwenye ufalme uliokuwa na madai na kuwashikilia watu na kuwafungia. Kwa hiyo alipokuja, ndio maana alienda kuzimu. Kuzimu ndio makao makuu ya ufalme wa giza. Alienda kulipa, alipolipa damu, alienda kudai haki. Ile haki akairudisha. Alipoirudisha akalikabidhi kanisa. Leo hii sisi tukitaka kuwa wana wa Mungu, tunamwamini Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hapo hapo ile, yani na maana nimekiri ile kazi ya msalaba, nimeikubali ile kazi ya Yesu Kristo, nimeiamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu na akafufuka na sasa yuko hai. Ninapokiri ile kazi ya msalaba, hapo hapo naingia kwenye ile kazi ya kufa naye na kufufuka naye. Inapita, nimezikwa naye. Mtu aliyezikwa akifufuka, afufuki na mwili alionao. Yesu Kristo alipokufa, alipofufuka, hakufufuka na ule mwili wa kibinadamu, alifufuka na roho na akaishi katika roho. Tunaposema tumekufa na Kristo, kwamba Kristo ametufia akatuhamisha, sawa sawa na Wakolosai 1:13, ni kwamba alituokoa kwanza. Jambo la kwanza, alipotuokoa hakutuacha mahali pabaya, pale ambapo tulikuwa kwenye uharibifu. Alituhamisha akatuweka mahali salama. Nilisema jana, ndio utahamishwa, akakubeba akaenda kukukabidhi kwenye madhabahu ulipo. Akikukabidhi pale pale, wanaanza kukuingiza yule uliyekabidhiwa kwake. Watu wengi wanaokoka, wakifika wanakabidhiwa kwa mtu, hawataki kumsikia yule mtu tena, wameisha kuwa wajuaji. Kwa sababu wewe ni mjuaji, wale watakukamata. Maanake mtu akikuokoa hapa akuweke hapa, huyu adui yuko karibu na wewe, wewe umekataa kuhamishwa huko, anakukamata anakurudisha kule. Wana wa Israeli waliokolewa Misri na kutoka Misri, lakini walikataa kuishi katika kanuni za Mungu na sheria zake. Hapo hapo wale maadui wakaja kuwakamata kimfumo. Wanakamata nini? Nafsi zao. Wakakamata nafsi zao, nafsi zao zikamkataa Mungu, zikaanza kufuata desturi za wale wa mataifa. Wakakamatwa, wakaanza kwenda utumwani, umateka. Walienda Babeli, walienda Ashuru, Mungu akawarejesha. Wakaenda Babeli, walienda Misri, walikuwa wanatekwa. Wakitekwa, utukufu wa Mungu hawaendi nao, wanakaa katika hali ya mateso, wanakuwa na chakula cha kupimiwa, wanakuwa na maisha magumu, wanakaa na matatizo, wanazunguka zunguka kwa sababu walizikataa kanuni za Mungu. Hata sisi leo, jana tulisema neno la Mungu inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Lakini angalia ulivyohamishwa sasa hivi uko wapi? Ulivyohamishwa umekaa sehemu gani? Ndio uliokolewa. Mhubiri wa leo alianza kwa kusema, pima maisha yako. Wakati unaokoka ulikuwaje? Na sasa unaona kuna vitu gani vimepelea ndani? Ni pale ambapo umewekwa na wewe unakuwa mwalimu stadi, unafundishwa na wewe unataka umfundishe anayekufundisha. Kuhani wa madhabahu ambaye ni kuhani anayelinda madhabahu, ambaye ni mtumishi wa Mungu, ana dhamana chini ya juu ya watu waliopewa, na yeye ndio atatoa hesabu. Kama amewapeleka vibaya, atatoa hesabu kwa Mungu.
Biblia inasema katika Isaya 61, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu. Injili iko kwa ajili ya watu wanyenyekevu. Mafundisho yako kwa ajili ya wanyenyekevu. Wewe kama si mnyenyekevu, utatamani uchague njia zako. Anasema katika Isaya 65, nitazameni, nitazameni watu walioasi ndani ya mioyo yao. Hawa watu walikuwa wameasi Israeli. Mungu anasema nitazameni mimi, wanatazama vitu vingine. Nafsi yako inatazama nini? Hilo ndio anguko lako. Anasema naye aliniokoa katika nguvu za giza, akanihamisha. Aliponihamisha, aliponiweka, kuna mwingine anayekuchukua. Aliyekuokoa ni Yesu. Alipokuhamisha unaondoka na mwingine, uondoki. Yaani Yesu anamkabidhi yule mtu. Huyu mtu anaanza kukuingiza, anakuingiza kwa neno la Mungu. Ni kwamba nikwambie, watu wengi wametafuta kuondoa matatizo yao kwa maombi. Ndio maana kanisa la Kristo limekuwa lina maombi mengi, lakini utendaji ni mdogo. Yaani watu kulitii neno la Mungu na kukaa katika neno la Mungu. Nani alikuambia mbinguni tunaenda kwa maombi? Mbinguni tunaenda kwa kutii neno la Mungu, linatutakasa, tunaendelea kuwa watakatifu. Na ndio maana anasema mtakatifu azidi kujitakasa. Haujitakasi kwa damu ya Yesu tu, unajitakasa kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni kioo, Yakobo anasema. Unapolichukua neno la Mungu ukalifunza mwenyewe, linasema wewe hapo ni mwongo. Linaposema wewe ni mwongo, ni kioo hicho kimekuona. Wewe unatakiwa ujitakase. Wewe unatakiwa ujitakase. Sasa
Anaposema kwa habari ya ukombozi, tunaona hivi kwamba Kristo alisimama kama daraja.
Kristo, hili lilikuwa ni mto huo. Huo ni mto. Ili nivuke kwenda kwa Mungu, Kristo akalala pale, damu yake ikalala pale kama daraja. Tukakanyaga damu yake kuvuka kwenda kwa Mungu. Yeye kupitia damu yake aliyotoa nafsi yake, ndiyo sisi tunaitwa leo wana wa Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaitwa wana wa Mungu, ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5, tutaanzia pale. Wakorinto wa pili sura ya 5. Neno la Mungu linasema mstari ule wa 21, yeye asiyejua dhambi ni nani huyu? Yesu Kristo. Huyu asiyejua dhambi, huyu Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yaani sisi sasa hivi mdhamini wetu mkuu ni Yesu Kristo aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu. Na ndio maana Biblia inasema Yesu Kristo ndiye mdhamini wa agano lililo bora. Ili agano la damu ya Yesu, kulikuwa na maagano yaliyokuwa yametangulia, na ndio maana walikuwa wanaweka wanyama wa aina mbalimbali, lakini hili ni agano lililo bora zaidi. Anasema katika kitabu cha Waebrania 12:24, hili ni agano lililo bora lenye ahadi zilizo bora. Kwa hiyo hili ni agano ambalo Yesu Kristo ametuingiza, na katika hilo agano tumefanyiwa ukombozi. Siku ile ulipokuwa umeokoka, ulipokuwa umekaa ule mwezi mzima wa kwanza, ulikuwa unaogopa kufanya dhambi. Tena hutaki kuchangamana kabisa na mtu, unaamini ndani nimeokoka, na ulikuwa hujawahi kuona miungu inakufuatilia. Unapokuwa umeokoka, zinakuja pakeji mbili, wokovu na ukombozi. Ukombozi ni kwamba kinalipwa kitu ili wewe uwe wa fulani au kile kitu chako ukichukue. Yesu Kristo alituchukua kwa sababu alilipa fidia, na alikuwa analipa kwa sababu ya ile hazina iliyokuwa ndani yetu. Tukarudishwa.
Hapa wakaniambia, ambao hawajafika Dar es Salaam, yupo akaniambia, yeye anajua yote hii ni Dar es Salaam, sijui. Akaniambia, yani kumbe hamna kitu, yani kuzidi hata kwa. Kwa sababu gani? Yeye akienda kuulizwa atasema amefika Kibaha, lakini yuko hapa Matias. Nikamwambia huu ni mkoa wa Pwani, hapa inaitwa kwa Matias, wilaya ya Kibaha. Kibaha iko kule mjini kule, ili asiende akapeleka sifa mbaya. Nikamwambia hivi, nikamwambia hapa usipaone ukasema ndio Kibaha, hapa hivi. Nikamwelewesha kwetu kule, si unaona kuna Dutwa, si Bariadi ndio mjini kule Dutwa tutasema ni wapi? Si ni Bariadi? Sasa kuna watu waliingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Nimekwambia unapoingizwa, Yesu anapokuleta anakufikisha hapo mlangoni, anamkabidhi mtumishi wake hapo, huyu hapo nimemuokoa. Sasa huyu mtumishi amekupokelea wapi? Kibamba. Unatakiwa uende Magogoni, unatakiwa uijue kule, sijui wanaita Tandale, sijui Tandale, Tandika, unatakiwa ujue huko. Sasa huko utapajuaje? Huyu hakupeleki kwa sababu amekubeba kwenye gari. Sasa kwenye ufalme wa Mungu, ninapokuwa nimeokolewa, nimekabidhiwa, ninaanza kupelekwa. Itaambiwa hivi kwamba sasa mwanangu, unatakiwa usome neno la Mungu sana. Mwanangu, unatakiwa utii kanuni za Mungu. Mwanangu, unatakiwa unapoona maswali muulize Mungu. Mungu huwa anaongea. Mwanangu, ili uishi kwenye ufalme unatakiwa uishi maisha matakatifu. Sasa wewe utadharau, utasema si wanaomba sana, mimi Mungu ameachilia neema ya kuomba. Utaacha neno la Mungu. Hii ndiyo katiba. Mtu yeyote asiyejua sheria za nchi ya Tanzania, hata kama ni Mtanzania, akikamatwa amevunja sheria, haijalishi yeye ni nani, anaswekwa lupango. Ndivyo ilivyo wana wa Mungu. Tunapokuwa tumeokolewa sasa, Yesu Kristo ametukomboa, ametulipia fidia, alafu tukaishi bila utaratibu ndani ya ufalme wa Mungu. Shetani yule aliyekuachilia kule amelipwa fidia yake. Usifikiri atakuachilia wewe. Ulikuwa mtendakazi mzuri kule. Yawezekana ulikuwa unakunywa pombe sana, breweries ilikuwa inakutamani sana wewe. Yawezekana ulikuwa mzinzi, gesti zote zilikuwa zinakutamani, umeandikwa kila gesti. Usifikiri atakuacha amepoteza mtendakazi. Yesu Kristo anapokubeba kukuleta, yeye yuko karibu sana. Sasa unapokuwa hapa mwanzoni ulipo tu ukakataa kupelekwa unapotakiwa kufichwa huko, anakukamata. Akikukamata anakutoa nje ya ufalme, unarudi kwake. Kwa jinsi ya mwili hutajua hivi kwamba nimerudi kwake, lakini kuna tabia utaziona zinaanza. Lakini utaona ibada uliyokuwa umekuwa nayo ya kumpenda Mungu ndani ya moyo wako itaondoka. Maanake kule hawamwabudu huyo Mungu uliyekuwa umemchagua. Utaona yale mawasiliano yako na Mungu uliyokuwa unaweza kumsikia Mungu hayapo tena. Kwa sababu gani? Yataenda inatoka polepole. Shetani yuko kama huwa anatolea mfano wanyama wa porini au mnyama tu, kwetu kule tuwafuga ng'ombe. Kule barabarani unaweza kukuta ng'ombe amejisaidia, ukakuta hayo ni mavi ya ng'ombe, ukajua hivi kwamba haya mavi ya ng'ombe yako sawa sawa. Ukienda ukafunua hivi, unakuta pale katikati pote kuna mdudu mweusi amekula, lakini umeliona limefunika hivi, unaona hivi kwamba hayo ni mavi ya ng'ombe, kumbe kule ndani hakuna kitu, kuna likofia tu juu.